Unatembelea kwenye hiyo sehemu, hiyo channel yetu ya YouTube, maana kuna vitu vingi ambavyo Mungu anatenda na tunaonyesha kwenye channel hii.
Yes. I know when prophecy is given like this, until when it's fulfilled, that's when people will go and begin to look at it.
Na unabii kama huu unapotolewa ni mpaka pale utakapoanza kutendeka ndio mtu ataenda kuangalia kama iliishia kusikia kitu kama hicho.
Okay, because I know your faith.
Maana najua imani yenu.
So, God is still saying something of our nation.
Mungu bado anaendelea kusema kitu juu ya taifa letu.
God is still saying something.
Mungu anaendelea kusema kitu.
Yes. I'm seeing this election will not be like past elections.
Nasema uchaguzi huu wa sasa hivi tunaenda kufanya utakuwa kama ule wa miaka mingine.
You are used of seeing war in every election.
Tumezoea kuona vita kwenye kila uchaguzi.
You are used of seeing disputes almost close to every election.
Tumezoea kuona watu vita mambo kutokuwa na maelewano kila wakati tunapokuwa tunafikia kwenye uchaguzi.
I'm seeing peace in this election.
Ninaona amani kwenye uchaguzi huu wa sasa hivi.
Peace.
Amani.
That's what I'm seeing in this election.
Iko ninachokiona kwenye uchaguzi huu.
I'm seeing the God of peace
Naona Mungu wa amani
has taken over in this election.
ameshaingilia kati kwenye uchaguzi huu.
Who can stand against the peace of the Lord?
Na anaweza kusimama kinyume na amani ya Mungu?
Who?
Nani?
There is a lesson
Kuna kitu cha kujifunza.
God will teach us through this election
Mungu atatufundisha kupitia uchaguzi huu kwamba siasa
that politics are not do or die.
sio vile vya kufanya na kufa.
I repeat again.
Ninarudia tena,
There is a lesson that God will teach us through this election.
kuna kitu cha kujifunza Mungu anataka kutufundisha kupitia uchaguzi huu kwamba siasa
That politics are not do or die.
sio vile vya kufanya na kufa.
To all the politicians watching right now,
Kwa wale wanasiasa wote wanaotazama sasa hivi,
politics are not do or die.
siasa sio za kufanya tu na kufa,
Sio za kufa au kupata.
sio za kufa na kupata.
How do you put that in Swahili? Do or die. How do you put that?
Do or die unasemaje kwa Kiswahili?
Ama nipate ama nife. Right?
Kupata au kufa.
Yeah, I want that word. Yes. Yes. Politics are not do or die.
Siasa sio ya kufa na kupona.
There are always ways
Siku zote kuna njia
you can affect people.
unaweza ukaingia kwenye maisha ya watu, ukawaongoza watu,
You can lead people, even if you do not acquire a political position.
hata kama hujachukua nafasi yoyote ya siasa.
I'm speaking to all the politicians
Ninaongea na wanasiasa wote.
that yes, there is campaign now.
Ndiyo, kuna kampeni sasa hivi.
Yes, you want to get to Bunge, you want to get this.
Unataka upate ubunge, unataka upate udiwani.
This election, God says peace will reign.
Mungu anasema kwenye uchaguzi huu kutakuwa na amani.
What does that mean?
Hiyo inamaanisha nini?
Woe to you who will try to attempt to destroy that peace.
Ole wako wewe. Ole wako wewe utakayejaribu kuiondoa amani hiyo.
Woe to you.
Hiyo inamaanisha ole wako.
Because politics are not do or die.
Maana siasa sio za kufa na kupona.
Moses was not a politician,
Musa hakuwa mwanasiasa,
but yet he led the nation of Israel out of Egypt to the promised land.
lakini bado aliongoza taifa la Wanaisraeli kwenye nchi ya ahadi.
Leadership
Uongozi
is not limited to politics.
hauzuiwi tu na siasa.
I'm talking to all the politicians,
Ninaongea na wanasiasa wote,
especially those on wabunge and udiwani level.
haswa haswa wale ambao wapo kwenye wanagombea nafasi za ubunge na udiwani.
Just because you will not win that chair
Sio tu kwa sababu hautoshinda hicho kiti.
Don't you go and try to attempt to bring dispute to people.
Usijaribu kwenda kuja kuleta kuja kuharibu amani kwa watu.
Because peace of this election,
Maana amani ambayo ipo kwenye uchaguzi huu, ukijaribu kuiharibu amani hii, wewe utakuwa unapambana na Mungu.
if you tamper with it, you'll be tampering with God. Again, you do not need to have a political position
Ninarudia tena, haihitaji kuwa na chama cha siasa ili uwe kiongozi mkubwa.
to be a great leader. You do not need to kill, steal, and destroy
Haikutaki wewe kuua, kuiba na kuharibu na kuumiza watu
and hurt people because of a political position.
kwa sababu tu ya nafasi ya siasa ya uongozi.
I'm saying it in prophetic words because now you do not understand.
Ninaongea hivyo kama kwa maneno ya kinabii kwa sababu sasa hivi hauelewi.
Because I'm seeing
Maana
tension. Tension. I'm seeing tension
naona kama kuna nguvu fulani.
at the level of Ubunge, Udiwani, and what is that other level?
President.
Yeah, no, leave the president. From after president, I'm seeing tension.
Naona kuanzia ile ngazi ya ubunge kushuka udiwani na kwenda nafasi za chini zote kuna nguvu fulani inataka kuinuka.
I'm seeing tension. Tension.
Nguvu fulani.
That just because you belong to a political party
Kwa sababu tu wewe ulikuwa kwenye chama fulani
does not mean winning is guaranteed.
haimaanishi kwamba ushindi utaupata.
Are you listening to the voice of
Je, mnanisikiliza? Nasikia sauti ya Mungu.
tension from Ubunge to go down?
Msuguano kuanzia level ngazi ya ubunge kushuka chini.
Just because you belong to a certain political party,
Sio kwa sababu tu wewe uko kwenye chama fulani cha siasa
it does not mean God has said it is your time on that position.
haimaanishi Mungu amesema ni wakati wako kwenye nafasi hiyo.
Because I'm seeing in this level, there are people who are do or die.
Maana naona kwenye hizo ngazi ya ubunge kushuka chini kuna watu kuna ile siasa ya kufa na kupona.
I see in this level of Ubunge,
Naona kwenye hii level ya kwenye hii ngazi ya ubunge kuna kufa na kupona.
there is a do or die. You know what this means?
Mnajua inamaanisha nini?
Peace
Amani
is at risk.
ipo kwenye hatihati.
Somebody said God's time is the best time.
Mtu aseme muda, wakati wa Mungu ni wakati mzuri.
God's time is the best.
Wakati wa Mungu ni wakati mzuri zaidi.
And people are saying, I belong to this party.
Mtu anasema mimi ni wa chama hiki,
And because I belong to this party, I must win.
na ni kwa sababu mimi ni kwenye chama hiki lazima nishinde.
What if you lose?
Je, ukikosa
What do we do? We kill each other.
tutafanyeje? Tutauana.
Will you die for a politician?
Je, utakufa kwa ajili ya mwanasiasa?
I'm asking my people, will anybody die for a politician?
Nauliza kwa watu, je, kuna yeyote atakufa kwa ajili ya mwanasiasa fulani?
So let us be advocate of peace.
Kwa hiyo naomba tukawe mawakili wa amani.
Amen.
Amen.
Let us be advocate of.
Tukawe mawakili wa kuhamasisha amani.
Just because somebody belongs to a political party and has lost, it's not the end of the world.
Haimaanishi tu mtu fulani yupo kwenye chama fulani cha siasa kakosa ndo mwisho wa dunia.
It doesn't mean now we should go and carry and fight. No.
Haimaanishi lazima uende sasa hivi mtaani ukaanze kupambana na kufanya vita.
Because God's no.
Hapana. Maana Mungu anajua.
God's no, no. God's no
Maana Mungu akikataa
is a direction.
ni maelekezo.
Man's no
Lakini mwanadamu akikataa
provokes God yes.
anamfanya Mungu aseme ndio.
So it's not the end of the world.
Kwa hiyo sio mwisho wa dunia.
I'll not say more than that.
Sitosema mengi zaidi ya hapo.
Let us stand in our feet and bring the election into the presence of God.
Tusimame kwa miguu yetu na tulete uchaguzi mbele za Mungu.
Precious.
Wewe ni ambaye ni mwenye huruma.
Take over the elections of these two nations.
Tawala uchaguzi wa mataifa haya mawili.
Take over the process of the election.
Tawala kila hatua ya uchaguzi.
Take over the righteousness of the election.
Tagua kila haki itakayotendeka kwenye uchaguzi.
Take over the peace of the election.
Tawala amani ya kwenye uchaguzi.
Lord Jesus,
E Bwana Yesu,
you that is seated above on the throne,
wewe unayeketi mahali pakuu pa enzi,
and our earth is just a footstool,
na dunia yetu ni kama miguu yako,
be with us in this election.
kuwa nasi kwenye chaguzi hizi,
Be with the nation of Tanzania in this election.
kuwa na taifa la Tanzania kwenye uchaguzi huu,
Be with the nation of America in this election.
kuwa na uchaguzi wa Marekani kwenye uchaguzi huu.
Hear the voice of your people, Lord.
Sikia sauti ya watu wako Bwana,
Hear the cry of your people, Lord.
sikia kilio cha watu wako,
Hear the prayers of your saints.
sikia maombi ya watakatifu wako,
And let your nations
na uachilie mataifa yako yaongozwe na amani yako.
be ruled by your peace. And let the election, Lord,
Na uchaguzi Bwana Yesu yaongozwe kwa hekima yako, na uchaguzi Bwana Yesu
be ruled by your wisdom. And let the election, Lord, be ruled by your power.
uongozwe kwa nguvu yako, katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name. Thank you, Jesus.
Asante Yesu, asante Bwana.
Thank you, Lord. Be seated.